Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Tukiwa kwenye siku ya 12 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kikao chetu cha maelezo kuhusu Ramadhani, kikao cha 12 ni mwezi wa ihsani, shahrul ihsan. Sasa as-siyamu wal ihsan amepambana mawili hayo. Ni nini ihsani? Huwa al-itqanu, ni kufanya kitu kwa uzuri. Hiya aljuda, ni uzuri. Wa hiya adau lamali biihkamin, ni kutekeleza amali kwa uzuri, kwa mambo mazuri. Qala taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Tayib, ni An-Naml aya ya 88. 88, naam. Ndiyo sanaa ya Mwenyezi Mungu, matengenezo yake, aliyetengeneza kila kitu kwa uzuri. Kila kitu Mungu ametengeneza kwa uzuri, na ulifanyalo wewe lifanye kwa uzuri. Yaqulu Nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Mwenyezi Mungu ameandika wema, ihsani, kwa kila jambo. Kwenye kila ulifanyalo hungia wema, bora liwe ni katika zuri. Hatta fil ibadati, hata katika ibada, mpaka katika ibada fanya uzuri pia ni wema. Wa minha siyam, na miongoni mwa ibada saumu. Ikiwa sasa miongoni mwa ibada saumu, fanya wema kwenye ibada. Tayib, saumu ifanye kwa uzuri, ifunge kwa uzuri. Fa idha ma ahsana al-insan, iwapo atafanya uzuri mwanadamu, fi adai hadhihi alfaridha, katika kutekeleza faradhi hii, wa haqqaqa hadhihi alghaya, na akalihakikisha lengo hili, mina siyami, lengo la kufunga ambalo lengo lake ni ucha Mungu upatikane. Fa inna Allaha azza wa jal, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, qad takaffala binafsihi, amedhamini mwenyewe Mungu, biithabatihim, kuwapa thawabu hawa walokamilisha malengo ya kufunga. Hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hii ni hadithun qudsiyul jalil. Kullu amali ibni adama lahu, kila mali ya mwanadamu ndake, kwa maana ajua alipwavo kulingamana na maelezo kwenye hadithi na kwenye Qur'ani tukufu. Twajua man amila, yani man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Tayib, illa siyam, isipokuwa saumu, isipokuwa kufunga, fa innahu li wa ana ajzi bi, ndangu saumu na mimi ndio nitakaoilipa, kwa sababu yeye Mungu pekee ndiye anayejua nani aliyefunga. Sisi hatujuani. Haweza tu mtu kamwona unyenyekevu geji na tasbihi kweli kweli, na anamsabihi Mwenyezi Mungu kweli kweli, na ikawa tayari usubuhi akawa amepiga msosi kisawa sawa, lakini akaonyesha kama amefunga. Hii siri anaoijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, al-ihsanu, wema, lubul imani, ndio bongo la imani. Bongo ya imani ni ihsani. Wa ruhuhu, na ndio roho ya ihsani, na ndio roho yake. Wa kamaluhu, na ndio ukamilifu wake. Wa muraqabatullahi ta'ala, na ni muraqaba, hofu ya mtu kumwogopa Mungu, fi sirri wal alan, kwa siri na kwa dhahiri. Kwani umefunga kujua ni Mungu, wangia faragha sehemu ngapi na vyakula vizuri vizuri, subhanallah. Lakini ucha Mungu uko kwako na Mungu ndiye anayejua kwamba kwa umefunga. Muraqabatu man yuhibbuhu wa yakhsha, kumcha yule ambaye anampenda na anayemwogopa. Wayarju thawabahu, na akawatarajia thawabu zake. Wayakhafu iqabahu, na akawa anaogopa mateso yake. Kwa nini? Bilmuhafadhati ala alfaraidhi wannawafil, kwa kuhifadhia faradhi na ya sunna. Wajtinabi almuharramati walmakruhati, na kujiepusha na yaliyoharamishwa na yale ambayo ni makruhu. Walmuhsinuna assahumu sabiquna bilkhairati, Wale wenye kufanya wema ndivyo venye kuchuchangulia katika mambo ya kheri. Almutanafisuna fi fadaili lamal, venye kushindana katika amali ambao ni bora. Kwa hivyo fanya wema duniani, ukumbukwe wema wako, hata pia hayawani na wapache wema wako, upambe kwa ihsani kila lilo jambo lako. Wal ihsanu nauani, ihsani wema ni sampuli mbili. Ihsanun ila nafsi, kuna ihsani ya mtu kuifanyia nafsi. Wadhalika bihamliha ala taati llah, ni kuibeba juu ya utiifu wa kumtii Mungu. Hii hiyo ambayo ni ihsanun ila nafsi. Walbu'di anil maasi, na kuiepusha kuwa mbali na maasia. Ma dhahara minha wa ma batan, yalodhihiri na yalofichika. La pili, wal ihsanu ila alkhalqi, kuna na ihsani ya kuwafanyia makhuluki. Wayakunu laka bilatfi alayhim, inakuwa kwa kuwa na atfi, kuwa mpole kwao. Warahmati bihim, na kuwa na huruma, kuwahurumia. Muadh radhiyallahu anhu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia, ya Muadhu, ewe Muadh, atbi'i sayyi'ata alhasana, fuatisha ovu kwa wema, tamhuha, utalifucha lile ovu. Kisha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, tangamana na watu kwa tabia njema, kwa tabia mzuri. Ni hadithi ambayo akhrajahu al-Imamu Ahmad. Mshairi ndipo akasema kutufungia kikao chetu insha Allah, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie ihsani watu utazicheka nyoyo zao. Wataka kuncheka mtu, mfanyie ihsani. Fatalama stabada linsana ihsanu, ni mara nyingi mwanadamu huchekwa kwa wema, wema huncheka ikamfanya mtumwa. Manjada bilmali mala nnasu katibatan, yoyote mwenye kufanya uzuri wa mali akawa hutoa mali na kusaidia watu, basi wachu wote watamtegemea yeye, watapinduka wamwelekee yeye. Walmalu lilinsani fatanu, ambapo mali kwa mwanadamu fatani, wachutindana, wachuana, wachua mpaka baba zao, ndugu kachana, kukawaelewani hatia mali jama. Ahsin idha kana imkanun wa maqdira, fanya wema iwapo wewezekana na iwapo una uwezo. Kutakuja wakati uwezo utakosekana. Falan yaduma ala linsani imkanu, kwa sababu haudumu uwezekano kwa mwanadamu. Mwanadamu dhaifu, si kamili, kwa hivyo kuweza kwake hakudumu siku zote. Kwa hivyo tukaeni kwa wema, tutendeaneni mema, tuambianeni mema, tulipane wema, akufanyiane uovu mfanyie wema, na yote hayo shindikizo lake ni kumuomba Mwenyezi Mungu akuafikie kwa hayo unayoyataka, na namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atuafikie sote kwa yote tunayoyataka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.